Kwanza kabisa awali ya yote niseme samahani kwa sababu nilikuwa nje kidogo ya muda ambao tulikuwa tumeupanga. Nimeripoti hapa kutokea katika kempu ya timu ya taifa, nafikiri niko katika majukumu ya kitaifa, lakini nimeweza kuomba ruhusa kwa ajili ya kufika hapa. Kwa kidogo masuala ya muda kidogo yameweza kunitupa mkono. Samahani kwa hilo. Lakini kubwa kabisa ambalo limetukutanisha hapa ndugu zangu, nafikiri tupo katika tukio kubwa na ni jambo la kupendeza, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Siku ya leo rasmi kabisa nimeweza kupata mwanangu ameweza kupata ubalozi wa duka hili la Kids Fashion Empire kuwa balozi, na nafikiri kikubwa najivunia na ika atakuwa nalia. Kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kupata fursa hii ya mwanangu kupata ubalozi. Nafikiri nafasi hii wangepata watu wengi, lakini imeweza kuonekana mimi, kwa ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na kikubwa niseme tu kwamba hii ni fursa kwa sisi wachezaji. Nafikiri fursa hizi mara nyingi wanakuwa wanapata sana, ukiangalia wa act movie, bongo movie, ma celebrities wengine. Kwa hiyo kikubwa sisi kama wachezaji nafikiri ni fursa inatufundisha kwamba tunapata nafasi ya kujibrandi, ya kuwa na nidhamu. Nafikiri unapata fursa ya kuweza kupata matangazo, lakini pia sio wewe binafsi, hata wale ambao wanakuzunguka kama hivyo. Juhudi zangu, nidhamu yangu, nafikiri imeweza kumpa mwanangu baraka na kumpa, naweza kusema, ubalozi. Kwa hiyo ni fundisho, lakini pia niseme tu kwa namna moja ama nyingine niwashukuru nyinyi kwa siku zote, mmekuwa ni watu ambao mnanisupport, mnaniunga mkono. Ukiangalia kama hivi ujio wenu wa wingi kabisa, kwa hiyo ni jambo zuri, ni jambo la heri, nawashukuru sana. Lakini kwa shukrani zangu zingine niweze kuzitoa kwa Kids Empire, kwa sababu wao wameweza kuniona mimi, wameweza kunipa fursa hii na si mtu mwingine. Kwa hiyo niwashukuru sana, na nachoweza kusema nawaahidi kufanya kazi yao kwa kuwaunga mkono na kuhakikisha kwamba hawatojutia kuweza kuingia mkataba na mwanangu. Kwa hiyo nitawapa support kwa namna moja ama nyingine. Nafikiri labda niwakaribishe ndugu waandishi, kama kuna mtu atakuwa labda na maswali tuweze kushare pamoja. Nafikiri masuala ya kimkataba mara nyingi yanakuwa yana kati ya mteja na pamoja na muhusika, lakini mimi ngoja niweke wazi, ni mkataba wa mwaka mmoja. Kwa hiyo lakini katika mkataba huu bado kuna vipengele ambavyo vinatuambia kwamba tunaweza maongezi yakaendelea au biashara ikaendelea pale ambapo wanaona kwamba yeye anapata na sisi tunapata. Kwa hiyo ni mkataba ambao uko wazi.
Leo umesema ndio siku ambayo mtoto wako anatimiza mwaka mmoja. Kuna nini? Unafanya sherehe? Kuna maandalizi gani? Ili tuweze kujua tujiandae.
Sawa. Kama nilivyosema awali, mimi nimetokea katika kempu ya timu ya taifa, kwa hiyo na sherehe bila baba inakuwa hainogi. Kwa hiyo mimi kwa sababu sipo hapa hapa tu tutakata keki kwa ajili ya mwaka mmoja, lakini maandalizi mengine ya sherehe yatakuwepo baada ya mimi nikiwa niko free.
Tutegemea kuona Mohamed Hussein akiwa anaposti vitu vya Kids Fashion kwenye official account yako ya Mohamed Hussein, ama kutakuwa na official ya page ya Malaika ambayo itakuwa inapostiwa brand yake ambayo anazungumzia?
Kama nilivyosema, mhusika mkuu kabisa ni Malaika, lakini Malaika asingefika hapa kama bila mimi. Kwa hiyo mimi niko nyuma yake, mama yake pia yuko nyuma yake, kwa wote kwa pamoja tutasupport kuhakikisha kwamba anakuwa balozi mzuri na kuhakikisha kwamba makampuni mengine au watu wengine wanapata fursa ya kuja kufanya kazi na sisi.
Wakati tunaendelea na press, kuna jambo Fulani unazungumza kwamba kambi zinasababisha mpaka watoto wenu wanasahau. Shabalala, kwa maoni yako wewe, unadhani ni kipi kifanyike Tanzania? Wachezaji wapewe ruhusa kuishi kwa mfano kuishi kwenye nyumba zao na wake zao na familia zao, ama waishi kambini? Maoni yako ni yapi hasa kwa kweli?
Swali gumu, lakini nafikiri ni mfumo, mifumo iko tofauti ya kiuendeshaji, naweza kusema hivyo. Kwa hiyo huko ambapo nasema yetu tutafikia, lakini kwa sasa hivi nafikiri hapa tu ambapo tupo ndipo tulipo.
Mdada.
Kwanza issue ya ubalozi ilikuwa ni muda mrefu tokea Malaika tu amezaliwa. Kwa hiyo ndugu zetu hapa Kids Empire Fashion walituomba tuweze kufanya nao kazi, lakini tukawaambia kwamba tusubiri kwa sababu bado ni mtoto, lakini bado anakuwa. Kwa wakati ukifika nafikiri tutaweza kufanya nao kazi, lakini tunashukuru kwamba ndugu zetu walikuwa ni wavumilivu na hatimaye leo tumeweza kufanya kazi kwa pamoja. Ni swali zuri, lakini nafikiri hapa sio mahala pake. Nafikiri hapa tupo katika shughuli ya Malaika. Shukrani.
Mimi nina swali kwa Kids Empire. Nataka kufahamu, unasema mlikuwa mnafanya kazi na mtoto wa Aunt. Sasa hivi mna mtoto wa Mohamed hapa. Bado naye mnafanya naye kazi, lakini pia swali jingine ni kwamba mnadili na product za watoto kuanzia umri gani hadi umri gani mwisho?
Yeah, kama nilivyosema awali kwamba Norman bado tunaendelea naye katika ubalozi, lakini pia kwenye swala la uuzaji wa vitu vya watoto tunaanzia watoto wachanga kabisa ambao bado mama akiwa na ujauzito mpaka pale watoto wanapofikisha miaka 16. Bidhaa zote kuanzia umri huo mpaka miaka 16 zinapatikana dukani kwetu, kuanzia nguo na vifaa vyote hitajiko vinapatikana hapa kwa bei nafuu kabisa.
Niseme kwanza management ni muhimu. Lakini pili, unajua unaweza ukawa na followers wengi katika mitandao ya kijamii, lakini mimi nasema kila siku nidhamu yako ndo mjumuisha kila kitu. Unaweza ukawa na followers wengi, lakini nidhamu yako kama haipo vizuri, basi ina maana hata watu kwa njia moja ama nyingine watakuona kwamba wewe ni mchezaji mzuri au una followers wengi, lakini wakiangalia nje ya uwanja nidhamu yako haifai kuja labda kukupa ubalozi au kukupa kazi yao kwa ajili ya kuweza kushawishi watu, umeona. Lakini kikubwa ni wito kwa wachezaji wenzangu, kama nilivyosema, hii ni fursa. Mpira sasa hivi umekuwa ni biashara. Ukitoa dakika 90 za uwanjani, kuna maisha mengine nje ya uwanja. Kwa hiyo tujitahidi kugeuza miguu yetu kuwa biashara nje ya uwanja.
Na mimi niongezee hapo kwenye mpaka tunafanya kazi na Mohamed, biashara yote ile ukiona unafanya biashara na watu, cha kwanza kabisa ni mahusiano. Sababu mpaka mtu anafikia extent ya kukupa hela, mnafanya biashara au mnafanya chochote kile katikati, cha kwanza ni mahusiano. Mahusiano yetu sisi yameanza muda mrefu. Kwa hata kwa wachezaji wengine, ili waweze kufanya kazi na watu wengine, cha kwanza kabisa ni kutengeneza mahusiano na hao watu. Ukiona watu fulani wanaweza kufanya biashara na wewe, anza kujiweka karibu na wao. Mwisho wa siku mambo mazuri yatatokea.
Kikubwa kwamba kama nilivyosema, mpira sasa hivi umekuwa ni biashara kubwa, na ukitoa zile dakika 90 za uwanjani, nje ya uwanja pia inabidi tujitahidi kutengeneza kipato kupitia kazi yetu. Kwa hiyo kwenye swala la social media zangu mimi, kama nilivyosema, tayari nina watu nyuma ambao wanafanya kazi kwa ajili yangu, kwa ajili ya kunibrand, kwa ajili ya kutengeneza, kutafuta opportunity nyingi, kwa ajili ya kutafuta makampuni, kwa ajili ya kutafuta kila njia kuhakikisha kwamba nje ya uwanja nakuwa na kipato ambacho kinatokana na kazi yangu ya mpira. Kwa hiyo kikubwa ni kama nilivyosema, kujituma, kujitambua na kuhakikisha kwamba tunafikia malengo. Na hawa watu ambao wako nyuma yangu ndio watu ambao wakati mwingine wako wanaendesha social media zangu.
Swali bana, hongera sana Shabalala, sababu ukitoka nje ya uwanja tunaona vitu ambavyo unavifanya nje ya uwanja, vitu ambavyo viko positive na naamini ndio vitu ambavyo vinatakiwa katika jamii. Ukiacha swala la biashara, kwa sababu unajua una brand yako ya nguo ile ya M15 I think, na nahisi inafanya vizuri kati ya brand ambazo zinafanya vizuri.
Hongera kwa hilo pia. Nini ambacho huwaga unalenga au target ni nini? Kwa sababu wengi wanasema mimi nataka kuona duka la nguo bwana niende ende, lakini hatujui kama mchezaji natamani labda mimi nichukue Ballon d'Or, nichukue kombe la dunia na vitu kama hivyo. Tuje kwenye biashara. Ni nini ambacho unataka kutengeneza kwenye biashara? Kiacha mambo ya
Kikubwa kwamba sasa hivi tunacheza, lakini itafikia kipindi sitaweza kucheza. Kwa hiyo wakati huu ambao nipo nao ndio wakati wa kuhakikisha kwamba ili jina langu ambalo nipo nalo la kulitengenezea plani, kwa maana ya kwamba siwezi kuja kuamua kwamba nianzishe labda kampuni kipindi ambacho nimemaliza, kwamba nimemaliza, nasema bana leo na staff ndo naanzisha kampuni, itafeli tu. Lakini kipindi nacheza kwa taratibu taratibu, kupitia jina langu na watu ambao wananisupport kama nyinyi hivi mnanisupport, kwa taratibu taratibu tutakwenda, hatimaye siku ambayo nitasema bwana sasa leo na staff, ina maana tayari kuna kitu tayari nishakitengeneza, na maana kutakuwa na mwendelezo mzuri.
Na labda kwa kuongezea pia kwenye M15 brand, long term yetu, plan ya long term ni kuwa the best African brand ya mchezaji. Yes.
Sawa.
Yes, the best African brand ya mchezaji. That's our target.
Labda Shabalala, labda kuna namna mtaitengeneza ihusike na mambo ya michezo tu, kwa sababu sasa hivi tunaona ni nguo za kuvaa tu kwa vijana na nini, fashion na vitu kama hivyo.
So,
Kwa sababu ni mchezaji wewe na hatujaona product yoyote ya kimichezo, kwa sababu wewe ni mchezaji, labda hii M15 unaibrand vipi na plan gani ambazo zipo, labda tukaiona ikaingia kwenye mambo ya michezo, zikaja bidhaa ambazo zimeandikwa M15.
Sawa, nafikiri M15 tunapoelekea inaendelea kukua, lakini pia tutaifanya itakuwa ni kama kampuni kubwa. Kwa maana kwamba ikiwa kampuni itakuwa inagusa kila engo, kwa maana tutakuja katika sehemu za michezo, lakini kama unavyoona tuna brand zetu zingine, kama unavyoona sasa hivi tuna TV online. Kwa kila sehemu tutagusa, lakini pia hata hiyo sekta ya michezo pia tutagusa kama kampuni.
I think mpaka hapa tulipofika tunaweza kwanza niseme shukrani kwa wote ambao umeweza kufika hapa ya siku ya leo. Hapa tunahitimisha, lakini sio mwisho, tutaendelea kufanya kazi. Kama umeweza kufika leo hapa, tunaweza pia tukaja tukafanya kazi na nyinyi kwa namna nyingine. Tunawakaribisha sana katika familia ya Kids Fashion Empire na tusemeni asanteni na Mungu tunawatakia Jumatatu njema.
tunakata keki.
Lakini pia kuna sherehe inayofuata hapa, tafrija ya kukata keki kusherehekea.